Kwa hiyo ziara yangu leo ilikuwa ni ziara ndogo tu fupi, nione tu kwamba ni kitu gani kinaendelea hapa. Kiwanja hiki hapa kilipo ni sehemu nyeti kabisa ya mji huu wa Mpanda. Sasa kilichobaki ni wewe mkurugenzi, usitukwamishe, usikwamishe jitihada za Mheshimiwa Rais kwa jengo hili kuchukua muda mrefu. Mapato ya ndani unayo, na sasa tuko kwenye kipindi kizuri cha mavuno na ukusanyaji wa kodi mbalimbali kuhusiana na mazao ambacho ndio chanzo chako kikubwa. Kwa hiyo ikamilike, fedha zitolewe. Tunataka kuona sasa ofisi inayotumika na makundi haya ambayo Mheshimiwa Rais alituelekeza. Swala lingine nimeona kwenye ripoti na nimesikia kwamba kuna mchango ambao mnapaswa kutoa machinga. Sijajua, nilikuwa namuuliza DC huu mchango wa milioni 3 wameshatoa? Akaniambia hana uhakika. Lakini mimi naomba huu mchango ambao watatoa mnapaswa muutoe, mimi naomba niwapatie hizo milioni 3 ili machinga muwe mmeshatoa. Kwa hiyo mimi na mama DC hapa tutashirikiana. Yeye amesema atatoa 500,000 na mimi nitatoa milioni 2 na 500,000 ili tuendelee kama mmeshazichangisha zile, naomba zifanye mambo mengine kwa sababu bado yapo mambo mengi ya kufanya. Ofisi hii ikamilike mwezi wa 10 mwishoni. Mkurugenzi mtendaji wa mkurugenzi wa manispaa ya hapa, zile milioni 20 ambazo zinapaswa zitoke kwenye mapato ya ndani, hakikisha fedha zinakuja na huu mradi unakamilika. By 31 mwezi wa 10 hii ofisi iwe imeshakamilika waweze kuitumia. Shukurani kubwa kabisa ya kumrejeshea Mheshimiwa Rais kwa vijana wetu nyie wote pamoja na wenzenu ni kuhakikisha amani ya Tanzania inaendelea kuwepo, kwa maana ya kutojihusisha wala kuto kujishirikisha na mambo ambayo yanapelekea au yanaashiria uvunjifu wa amani. Tujikite kwenye kufanya kazi kuongeza uchumi wetu, uchumi wa mkoa wetu na uchumi wa taifa kwa ujumla wake. Tuachane na mambo ya kupoteza muda kwenye mitandao kwa mambo ya kichochezi na mambo ambayo hayana manufaa kwa mustakabali wa taifa letu la Tanzania.
Ilikuwa mwaka jana wakati tuko Dodoma, mama alipiga simu wakati tuko kwenye mkutano wa taifa, akatuahidi kujenga ofisi za machinga kila mkoa. Kwa hiyo tunampongeza sana, na hivi ninavyoongea, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba tufikishe salamu zetu za pongezi kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Tunatambua mchango wake na tunauthamini sana sisi machinga. Kutupatia ofisi ametuheshimu sana mama, haijawahi kutokea kwa kweli, ameandika historia ndani ya mioyo yetu machinga.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kutuona sisi tunafaa kupewa ofisi. Maana hii ni awamu ya 6, hakuna hata mmoja aliyethubutu kutambua makundi haya, lakini huyu amekuja kwa namna ya kipekee. Kwa hiyo mama tunampenda sana, lakini pia ofisi hii itatuboreshea sisi wenyewe wanamkoa kujipanga vizuri, kuratibu shughuli zetu vizuri. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkoa, kwa ofisi yako, kwa ushirikiano wako mzuri na wasaidizi wako wote, ninawapongezeni sana, nawapongezeni sana. Sina mengi ya kusema, naomba niishie hapo. Mama tunampenda sana.
Ujenzi wa jengo hili la machinga ambalo litawasaidia sana na kuwarahisishia sehemu ya kukutana kama kuna changamoto, kuna jambo. Naamini itakuwa sehemu muhimu sana kwao kwa ajili ya kujadiliana ili kuepuka pia kufanya jambo kwa mihemko. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi tulishawapanga machinga kwenye wilaya yetu ya Mpanda na sehemu ambao wamekuwa wakirudi tumekuwa tukichukua pia hatua.
Jambo lingine, nipokee salamu zenu kwa Mheshimiwa Rais, makundi yote mawili kwa maana ya machinga pamoja na bodaboda. Mmetuma salamu kwa Mheshimiwa Rais kwa kumshukuru na kumpongeza kwa hili analolifanya. Naomba niwaambie kwamba nimezipokea salamu hizo na nitazifikisha.